Bwana, mambo ni yaje? Mambo ni vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu, lakini kwenye mitandao huko vitu ni vingi kweli kweli vinavyozidi kuzungumziwa. Na sasa hivi hapa bwana, kuna kamjadala hapa ambako Waswahili wataalamu wa mambo wameweza kukaanzisha. Ni kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea mitandaoni na imekuwa ni gumzo kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuweka oni lake kuhusiana na issue ya ANJELLA kuweza kutoka voice notes ambazo pia zinaonesha kuwa bwana huyu mdada pia naye anataka kutoka pale Konde Gang. Kiukweli imekuwa ni story kubwa, kila mmoja akijaribu kuizungumzia Konde Gang kwa maoni yake mwenyewe. Unaona bwana, kila mmoja akijaribu kuzungumzia kwamba hatima sasa ya Konde Gang itakuwa ni nini kama wasanii wote wanaondoka, hatima yake ni nini? Harmonize anataka kutengeneza nini kwenye record label hiyo, au anataka kuonesha nini kwa umma kwenye record label hiyo? Kwa hiyo of course mambo ni mengi kwelikweli, ni kama nilivyokwisha kukwambia ni muda tu ndo hautoshi. Kuna haka kama mjadala ambako huyu hapa anasema kwamba kwa haya yanayoendelea kwa sasa, nini hatima ya Konde Gang kiujumla? Anasema kama haya tuyasikiayo kutoka kwa ANJELLA ni ya kweli na yuko dhahiri kutoka Konde Gang. Je, anatoka kwa kuwa tayari amenufaika? Anaweza jisimamia kama solo artist kwa sasa, au kuna manufaa yoyote anayoyapata Konde Gang? Kwamba anasema au hakuna manufaa yoyote anayoyapata Konde Gang, au ndo maana Harmonize aliandika kuwa wamebaki wachache, ni ngoma juu ya ngoma, ila aliyekuwa akilengwa sana ni Ibra. Unadhani Harmonize au Konde Gang inashindwa nini kwenye swala la kumeneji wasanii wake? Hebu fungukeni jamani. So huyu hapa anajaribu kuelezea kuwa vipi kuhusiana na ANJELLA kuondoka na nini. Huyu anasema kwamba Harmonize ajitafute kwanza, yeye ndo aanzishe swala la kusimamia wasanii wengine. Sidhani kama shida ni fedha, ila ni muda tu ndo shida. Alibugi sana kukimbilia record label cause bado anatakiwa kujipambania mwenyewe kwanza. Ukitaka kujua kuendesha lebo ni kazi, angalia Mbosso kaachia EP na Mondi inabidi aipambanie kama yake. Hapo tu ndo panapomshinda Harmonize. Akitoa Ibra kesho, akitoa Ibra leo, kesho anatoa yeye. Sasa unategemea mashabiki wategemea wapi? Unaona bwana. So hayo ni hao ni mashabiki wanajaribu kutoa maoni yao kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea, na of course watu wengi sana wanakuwa na zungumzia swala kuwa Harmonize kitu ambacho kinamshinda sana ni issue ya kupambania msanii wake anapokuwa ameachia project yake, au kupambania msanii wake mpaka hakikisha amefika katika sehemu fulani. Of course hicho kitu Harmonize kinamshinda sana. So huyu hapa anasema Harmonize Ibra anaweza akatoa leo wimbo, Harmonize akatoa kesho, na ni kitu ambacho kinawezekana. Au Ibra anaweza akatoa wimbo, Harmonize asisupport kwa namna yoyote ile. Unaona bwana. So ni kitu ambacho of course watu wengi sana wanakuwa wanakizungumzia kwa bwana Harmonize asishindane na wasanii wake ambao wako mikononi mwake wanaohitaji support yake. Manake anatakiwa wasimamie wale wafike mahali na sio kushindana nao, kwa sababu wanapokuwa anashindana nao tena kuwa Ibra anatoa wimbo na anatoa, manake ni kama vile wanashindana sasa. Kitu ambacho mashabiki wengi wanakuwa hawakipendi. Pia anasema kwamba pointi kabisa, kwa sababu kwamba ulimbukeni wa Kimakonde, ushindani ambao hauwezi alitaka kuwa kama baba yake Diamond Platnumz. Saa hizi mashuzi mbwambwambwa. So hapa anasema kwamba Harmonize kitu ambacho kilimfanya mpaka akatoka nje ya mstari ni ushindani, kwa sababu kwamba anatafuta tu attention ili albamu ipae, kwa sababu kwamba ukiamua kumsaidia mtu jiandae kimwili na kiakili. Akaja akasema changamoto kwa kweli. Akaja akasema kwamba anachukua muda mwingi sana ku manage mapenzi kuliko muziki, kwamba Harmonize Kajala Masanja kamteka sana akili kiasi kwamba jamaa haoni wala asikii kuhusiana na wasanii wake, hataki chochote kusikia kutoka kwao. Manake Ndio maana sasa anazidi kuwapunguza kile itwayo leo, kwa sababu Kajala Masanja akamshika mtoto wa Kimakonde. Haya bwana, na watu wengine pia wanakuwa wanamtupia lawama Kajala Masanja kuwa ndo mtu pekee ambaye pia amesababisha mpaka Harmonize sasa hivi anashuka na fukuza wasanii na nini, kwa sababu Harmonize amewekeza muda wake mwingi sana kwa Kajala Masanja kuliko wasanii wake. Yani watu wanadai kuwa nguvu ambayo anatumia kuposti Kajala Masanja kwenye akaunti yake, yani anavyomposti Kajala, anamposti Kajala na kupenda, anatunga nyimbo nini, yani hiyo nguvu pia angekuwa anaitumia kwa wasanii wake kwa promote, nadhani wangekuwa watu wanasema hawa wasanii wake wangelikuwa mbali sana. Labda kama angemshika Anjella akamfanya kama anavyofanya kwa Kajala Masanja, kumpromote vile, kumposti vile, na si kulala naye jamani, kuposti na nini, yani vitu ambavyo anamfanyia Kajala Masanja, basi wangekuwa mbali sana Anjella. Ni kama vile Diamond Platnumz, watu wanasema kuwa amemgeuza Zuchu kuwa kama hata mke wake, yani ili mradi msanii atoke na aingiza pesa, unaona bwana. Kwa hiyo watu wanakuwa wanasema wanalaumu na nini, Diamond Platnumz anadate na wasanii wake na nini, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo anajua kitu gani ambacho anakitengeneza, kitu gani ambacho anakifanya. So it's all about technique ya muziki, kwamba bwana katika haya mambo ya kusimamia record label inatakiwa akili kubwa sana. Watu wanasema kujitoa akili na kimwili, au sio? Anasema kwamba nyie ndo mlikuwa mnasema Diamond Platnumz ananyonya wasanii, sasa hivi mpo kama hampo vile. Kwa sababu kwamba kweli malipo ni hapa hapa, ulimtukana sana Diamond Platnumz pale airport. Yakaja akasema kwamba anachukua muda mwingi sana kumeneji mapenzi kuliko muziki. Okay. Kwa sababu kwamba waache kutumia miadarati, kwa sababu kwamba hatima ya Harmonize ni kubaki na Kajala tu pale Konde Gang. Kwa sababu kwamba Harmonize mwenyewe anaomba kurudi WCB soon. Du, hatari kweli kweli. Subscribe jamani, kwa taarifa nyingi zaidi.